VOT Media, tumechangamka.
Moja kati ya headline ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi ni kutokea kwenye gazeti la Mwananchi, ambapo headline imeandikwa kwamba siri ya manabii kumiliki utajiri, wengi wana ukwasi mkubwa, wamiliki magari, majumba, miradi na kulindwa kila kona. Waumini wamegeuzwa vitega uchumi kwa kuwa wateja wa bidhaa, au vipi? Lakini kuna mmoja hapa ambaye amefunguka, of course huyu ni muumini, na amesema kwamba awali tulikuwa tunauziwa maji ya kawaida, baadaye kanisa likawa linazalisha maji yake, so tukija tunanunua maji ya kanisa. So hayo yamezungumzwa na moja kati ya muumini. Sasa story ni comment ambazo zimewekwa kwenye hii hapa headline ya gazeti hili la Mwananchi, na niko hapa kwa ajili pia ya kukusomea hizo comment ambazo zimeandikwa na wafuatiliaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huyu anasema nendeni mkaongee na mafundi gereji Kawe wawape stori za kusikitisha juu ya waumini wanaotoka mikoani alafu wanakwama kwa kukosa nauli ya kurudi makwao. Utakumbuka pia moja kati ya sehemu ambayo ina upako mkubwa ni Kawe. Of course Tanganyika Packers hapa. Unaelewa kitu gani ambacho kinafanywa pale na mtumishi Bulldozer au vipi? So huyu jamaa anasema kwamba kama vipi Mwananchi watembelee pale waone what's happening kuhusiana na hao waumini ambao wanatoka mikoani. Huyu anasema kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi leo naenda kununua gazeti, safi kabisa. Amewapongeza kitu ambacho amekifanya. Huyu anasema manabii wanafanya huduma za Mungu, waangalie lengo iwe kupokea sadaka tu, na mtu anatoa alichonacho. Wengine ni waumini kweli lakini hawana hela. Wanaopokea watu wanaotaka kumuona Mungu waangalie ukitaka kufanya biashara. Nimesikia mitume wengine wanamtibu mtu akiwa mbali nao na hawadai hela kabisa. Nadhani ni mtume wao mwenyewe wafanye marekebisho, kazi ya Mungu iende sawa. Wapo watu wanaomsaidia mtume, kazi ni juu ya mtume awajue na awaelimishe kuwa wanafanya kazi ya Mungu, sio kazi ya mitume. Kibinadamu mtume ataishi vipi hivyo? Sadaka zinatakiwa zihimizwe, watu wachange ili mtume awe na mahali pazuri, waumini kukaa, viti, sijui spika, na masuala ya kula, kuvaa na posho ya wasaidizi. Haya ni majambo muhimu kuwapa moyo mitume wetu. Tusipowajali sisi waumini, nani atawajali? Na ifahamike wengi wao kwa ibada wanaoumwa matatizo, wengi ni wenye kipato cha chini. Hivyo sijaelewa kaandika nini hapa mwisho, lakini amemalizia kwa kusema ama kweli mitume wanafanya kazi nzuri sana za kuwaombea watu. Tuwaombee maisha marefu mitume wetu. Yeye amezungumza hivyo au vipi bana? Huyu anasema unaambiwa umati juzi kila mtu kabeba chupa 21 za maji kwa 1000, bado mafuta, udongo, makaratasi ya kuandika maombi, kalamu, bado sadaka ya kujimaliza hadi nauli. Da, ukiwa na shida lazima uliwe. Yeye amesema hivyo. Huyu anasema wenye akili watafunguka, viongozi wenye mamlaka husika kama wanautii na weredi basi wamepata pa kuanzia. Watu wanauziwa maji chupa mbili kuingia kwenye ibada na kautapeli kwenye dini. Yeye amezungumza hivyo, by the way ni mtazamo wake. Huyu anasema mtuambie ukweli, nani yupo nyuma ya hii mada? Nani anawalipa kufanya haya? Mbona mnakomaa na wachungaji na manabii tu, wakati tunajua wapo mashehe wanautabiri sawa na manabii kwa sounds za visomo na chumvi na kadhalika. Sasa utakumbuka leo ni siku ya tatu, Mwananchi pia inafanya upokezi wake kuhusiana na siri ya manabii kumiliki utajiri. Sasa huyu jamaa anasema mbona mnawakomalia sana manabii wakati mashehe pia wapo? Huyu anasema manabii siku hizi ni matapeli, wako after money. Huyu anasema kwani kuna ubaya?
Huyu anasema hao wanaojiita manabii hatari sana, wanawapiga sana hela waumini wajinga wajinga. Okay. Huyu anasema bado mpo nao jamani. Okay, huyu anasema hawalipi kodi yao, serikali lazima ichukue kodi yake hapo. Okay, huyu anasema of course comment zimekuwa ni kibao sana. Kila mmoja anazungumza lake kuhusiana na hichi ambacho Mwananchi amekiandika. Huyu anasema hii ajenda ni tatanishi sana, kama hamna misuli ya kutosha basi ni washauri kuiacha, maana mambo ya kiimani ni fumbo na siri ya maajabu sana. Unaweza kudhania tafakari kama hii iko sawa, kumbe sio. Mimi nadhani itawachanganyia mambo yenu. So ametoa ushauri pia kwa gazeti la Mwananchi, kama vipi hii issue iko kiimani zaidi, wanaweza wakaipiga chini au vipi? So it is what it is. Lakini moja kati ya headline ambayo inafanya vizuri sasa hivi, na of course ukipita kwenye page hapa comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kiupande wake. Wewe una maoni gani kuhusiana na siri ya manabii kumiliki utajiri? So tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.